Mimi ni mchungaji na mwinjilisti Tumaini Chanjarika kutoka kanisa la TAG Rejoice Worship Center RWC. Kanisa liko Kimara Stopover, Dar es Salaam. Nakukaribisha kwenye kipindi hiki kizuri, kipindi cha Saa ya Injili, kipindi ambacho kinakujia kwa lengo la kuijenga imani yako, lakini pia kwa lengo la kukuimarisha hata kwenye maisha yako tu ya kawaida. Karibu sana ili kwamba uweze kusikia kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya moyo wangu kwa ajili yako. Na nikuombe tu kwamba usitoke kando hapo ya TV yako, lakini pia unaweza ukawajulisha marafiki zako wengine kwa kuwatumia message, wakaribishe sasa, wafungulie Joy Gospel TV ambayo inapatikana kwa kingamuzi cha Azam Other Channels namba 5, na wanaweza wakasikia kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu kwa ajili yao na kwa ajili yako. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana ili kwamba tuweze kusikiliza kile ambacho Mungu ametuandalia kwa siku ya leo. Lakini tumie nafasi pia kukaribisha katika ibada ambazo tunazo hapo kanisani Rejoice Worship Center. Tuna ibada kila wiki. Tunakutana Jumapili, ibada ya kwanza saa 12 mpaka saa 3, na kuanzia saa 3 mpaka saa 4 tunakuwa na huduma ya maombi na maombezi kwa ajili ya watu wenye shida na mateso mbalimbali. Hiyo saa 3 mpaka saa 4 ya asubuhi. Lakini saa 4 kamili tunaanza ibada ya pili mpaka saa 7, nayo pia ni ibada ambayo imeambatana na nguvu za Mungu. Tunakuwa na wakati mzuri sana wa kumsifu Bwana, wakati wa kusikiliza neno, wakati wa shuhuda, wakati wa maombi na maombezi kwa shida yoyote na mateso yoyote ambayo unapitia katika maisha yako. Namba yangu ya simu utaiona hapo chini ya skrini yako, 0784 30 6565. Unaweza ukanipigia kwa ajili ya ushauri, lakini pia unaweza ukanipigia ili nikuelekeze kama uko Dar es Salaam, ili kwamba ututembelee Rejoice Worship Center, mahali pa kurejesha furaha ya wengi. Sasa karibu ili kwamba uweze kusikiliza Gombo la Chuo. Nina mwendelezo wa somo ambao nimekuletea wiki iliyopita ambalo lina kichwa kinasema tangaza msimamo wa imani yako. Nakumbuka kwamba imani ninayozungumzia hapa ni ile imani katika Kristo Yesu. Imani katika Kristo Yesu. Kama tayari umeshaipata imani katika Kristo Yesu, tangaza msimamo. Usikubali kuyumbishwa katika hii imani, kwa sababu tunaishi kipindi ambacho shetani amesambaza mapepo yake, amesambaza majeshi yake kila mahali, ili kwamba kukuletea vitu ambavyo vinavutia kwa macho, vinatamanika kwa macho, kwa lengo la kukuondoa kwenye msimamo wa imani yako. Sasa hivi tunapokea vitu vingi sana, vingi sana ambavyo usipokuwa makini unajikuta tayari umetenganishwa na ile imani ya Kristo Yesu ambayo ilikuwa ndani yako. Lakini pia kama uko hapo unanisikiliza na bado hujapata hii imani, bado usiwe na mashaka. Kabla kipindi hiki hakijaisha, nataka nikuhakikishie kwamba neema hii ya wokovu itakuwa imeanza kuingia kwako, na nitakuombea kule mwishoni ili umpate Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa naomba nisome kitabu kile cha Danieli ile sura ya 3 na mstari wa 16 na ule wa 17. Biblia inasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bwana Yesu, libariki hili neno na mbariki msikilizaji wangu, mtazamaji wangu popote pale alipo, na pia Bwana nitumie kama chombo chako kufikisha ujumbe huu utakaoleta majibu na masuluhisho kwa kila ambaye ananitazama sasa. Katika jina lako Yesu nimeomba, amen. Kumbuka nina ujumbe unaosema tangaza msimamo wa imani yako. Tangaza msimamo wa imani yako. Usikubali kuyumbishwa kwa namna yoyote ile, usikubali. Katika mistari ambayo nimesoma hapa, tumeona habari ya hawa vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa ni vijana ambao tulishaona kwenye somo ambao limepita Kwamba Nebukadreza mfalme aliivamia Yerusalemu kwa awamu kama tatu, na katika zile awamu tatu, moja ya kitu ambacho alikifanya ilikuwa ni kuwateka hawa vijana kina Shadrach, Meshach na Abednego pamoja na Danieli na wengine kina Ezekieli na wengine, wakatekwa na wakapelekwa utumwani kule Babeli. Taifa la Babeli ni moja ya mataifa ambayo yalikuwa na miungu wengi sana, miungu ya kipagani. Mfalme Nebukadreza aliabudu hiyo miungu na watu wake pia waliabudu hiyo miungu. Kwa hiyo walikuwa na miungu mingi sana kule Babeli, mingi sana. Sasa moja ya mbinu ya shetani akitaka akumalize katika maisha yako, moja ya mbinu ambayo huwa anaitumia kwa mtu ambaye tayari umeshaipokea imani katika Kristo Yesu na unatembea na nguvu za Mungu katika maisha yako, mbinu ya kwanza ya shetani anayokuja nayo kwako ni kukutenganisha na ile nguvu ya Mungu. Anahakikisha kwamba kwa namna yoyote atakutenganisha na ile nguvu ya Mungu, maana bila kukutenganisha na ile nguvu hawezi kufanya kitu kingine chochote maishani mwako. Maana nguvu ya Mungu inakulinda, nguvu ya Mungu inakufanya uwe salama. Kila akija, hata kama atakuwa amejipanga, shetani na mapepo yake wanakuja kwa njia moja. Wakiiona nguvu ya Mungu kwako, wanasambaratika kwa njia saba. Kwa hiyo mkakati wake namba moja, anapokuja kwako, anahakikisha kwamba anakutenganisha na ile nguvu ya Mungu katika maisha yako, ili mlango uwe wazi aweze kuingia na kufanya chochote ambacho anakitaka maishani mwako. Kwa hiyo ana mitego mingi, ana mbinu nyingi, ana hila nyingi anazokuja nazo, na ni vigumu sana kuelewa kama sio mtu ambaye unakaa uweponi mwa Mungu mara kwa mara. Ni vigumu sana kuelewa hila za shetani, ni vigumu kuelewa mbinu za shetani, maana mara nyingi sana zinakuja kama vile ni kitu kizuri kwako, zinakuja kama vile ni kitu ambacho kinakuja kukuinua, kinakuja kukuletea mafanikio katika maisha. Kwa hiyo usipokuwa makini, unaweza ukashangilia ukasema huyu si ndio Mungu, ukasema huyu si ndio Bwana amenitembelea, na ukajikuta umenasa. Na ukishanasa tu, maana yake tayari unatenganishwa na nguvu za Mungu, alafu unajikuta umeunganishwa na nguvu za miungu ya kipagani. Sasa moja ya mbinu ambayo nilikueleza kwenye somo ambalo limepita aliyotumia shetani kupitia Nebukadreza ilikuwa ni kuandaa chakula cha mfalme, chakula chenye hadhi ya kifalme, na akakiweka hapo kama kina Shadrach, Meshach na Abednego pamoja na kina Danieli waweze kula kile chakula. Kumbe kile chakula kilikuwa na unajisi ndani yake, na kama wangekula wangejinajisi. Maana yake wangekuwa nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani yao tayari wangekuwa wamejitenga nayo, na wangekuwa tayari wamejiunganisha na nguvu za ile miungu ya kipagani ambayo imehusishwa kwenye kuandaa kile chakula. Lakini Danieli akatangaza msimamo, akasema hatuko tayari kujinajisi kwa chakula cha mfalme, tutakula mtama kwa siku zote na maji. Acha watu wengine waburudike na mapochopocho ya mfalme, waburudike na hivyo vitu vizuri vya ikulu. Sisi tumetangaza msimamo kwamba tutakula mtama na tutakunywa maji. Na kweli walisimama na msimamo wao, na baada ya siku kuisha wakaonekana wao ni bora zaidi kuliko waliokula mapochopocho ya mfalme. Wakaonekana ni bora zaidi kuliko wale vijana ambao walikuwa wanawaona kina Shadrach kama wamechanganyikiwa. Rafiki, nataka nikwambie, unapotangaza msimamo katika imani yako, unapotangaza msimamo kwa habari ya Mungu wako aliyeumba mbingu na nchi, wakati unatangaza msimamo, watu watakucheka, watakudharau, watakusema vibaya, watakutengenezea vikao, watakutukana, watakuona hujasoma, watakuona huna akili sawa sawa, watakuona umechanganyikiwa, umeshakuwa kichaa tayari. Acha wafanye wafanyavyo, acha wakuone watakavyo wao, lakini wewe baki na imani yako, baki na msimamo wako, baki na Yesu wako, baki na wokovu wako. Tangaza msimamo, Tangaza msimamo, usikubali kuyumbishwa, hata kama mbele yako watakuletea vitu ambavyo vinavutia kwa macho, vinatamanika kwa macho, ni kama vile vinakuletea utajiri, ni kama vile vinakuletea kuinuliwa, vinakuletea baraka, lakini kumbe nyuma yake kuna unajisi umewekwa. Nataka nikwambie, ukitaka uwe salama, tangaza msimamo. Usikubali kujinajisi, usikubali kuingia huko, usikubali kuambatana na vitu hivyo, hata kama vinatamanisha kwa macho, vikatae. Weka msimamo, linda imani yako, linda wokovu wako, tangaza msimamo kwamba hata kama nitakosa mapochopocho ya mfalme, lakini bora nisimame na mtama, nisimame na maji, lakini nibaki na imani yangu. Bora nile mtama, lakini nibaki na wokovu wangu. Tazama, tangaza msimamo, tangaza msimamo katika maisha yako. Nataka nikwambie utakuwa na mwisho uliojawa na baraka. Katika sura hii ya 3 tumeona habari ya huyu huyu Nebukadneza anatengeneza sanamu tena ya dhahabu, alafu anaisimamisha katika wilaya ya Babeli, sanamu ya dhahabu, alafu anatangaza siku ya kuizindua hii sanamu. Na siku hiyo ametoa amri kwamba watu wote wanaofanya kazi chini ya ufalme wake, ametoa amri kwamba wakusanyike hapo kwenye kuzindua hiyo sanamu. Na wakikusanyika mahali hapo, ule muda wa uzinduzi, watainama wote, wataisujudia ile sanamu wakisema, wewe sanamu ndiye Mungu, wewe sanamu ndiyo Mungu. Maana yake wanaiabudu, maana yake wanakiri kwamba ndiye Mungu wao. Kwa hiyo akatoa amri kwamba watu wote walio chini ya utawala wake, mawaziri, manaibu, watunza hazina, wakuu wa wilaya, na hata kina Shadraka na kina Danieli ambao walishapata ajira kwenye sura ile ya kwanza. Tumeona siku ile kwamba waliajiriwa baada ya msimamo wao, nao pia wanatakiwa wahudhurie kwenye hiyo sherehe ya kuizindua sanamu ya mfalme. Lengo la shetani hapa nyuma ya Nebukadneza ni ili hawa vijana watakapoisujudia ile sanamu watengwe na nguvu ya Mungu. Watakaposujudia ile sanamu tayari wawe wameikataa ama wameikana imani yao. Na wakishatengwa na nguvu ya Mungu, manake wameacha msimamo wao, wametengwa na nguvu ya Mungu. Sasa hapo shetani anaweza akafanya chochote. Ile miungu ya Babeli inaweza ikafanya chochote kwao. Inaweza kuwatesa, inaweza kuwasumbua usiku, inaweza kuwakwamisha maisha, inaweza kuwaletea magonjwa, inaweza kuwakwamisha chochote kile katika maisha yao. Maana tayari nguvu ya Mungu ambayo ndio ilikuwa ulinzi kwao imeshaondoka kwa wao kuisujudia ile sanamu. Kwa hiyo mtego hapa ilikuwa ni kina Shadrach siku ya uzinduzi waiangukie ile sanamu, waiabudu ile sanamu, waisujudie. Na baada ya kuisujudia, basi maana yake wamejiconnect, wamejiunganisha na miungu ya kule Babeli. Kwa hiyo mfalme aliposimamisha akatoa tangazo kwamba watu wote wakusanyike, na ikawekwa amri. Amri ya mfalme ilikuwa ni amri kubwa, usingeweza kuitengua kiurahisi. Ikawekwa amri kwamba watu wote wakishafika, wakisikia panda na zeze na ngoma na santuri na kila aina ya ngoma, watu wote ni lazima, sio hiari, ni lazima waanguke chini na kuisujudia ile sanamu ya mfalme. Manake wakubali kwamba huyu ndiye Mungu, watu wote wasujudie. Hapo ni mtego mzito kwa kina Shadrach, kwamba wakikubali tu wakalegeza msimamo wao, wakakubali kuisujudia ile sanamu, hapo tayari shetani amewaweza na anaweza akaingia ndani yao, maana wamefungua milango, wameweka mlango wazi. Ataingia ndani yao na atafanya chochote anachotaka kwao, kwa sababu nguvu ya Mungu ambayo ni ulinzi wao imeshaondoka. Siku ikafika, watu wamekusanyika. Oh, napenda hii habari. Nataka nikwambie, unaweza kusimama, unaweza kutangaza msimamo wa imani yako. Baada ya siku kufika, watu wakakusanyika kutoka wilaya zote, kutoka maeneo mbalimbali, wakubwa kwa wadogo, wakafika mahali pale, na mfalme yuko hapo. Sherehe kubwa imeandaliwa, mavyakula yameandaliwa, watu wamekusanyika hapo ili kwamba washerehekee.
Na muda ulipofika, yule mpiga mbiu akatoa tangazo akasema, jamani, mnakumbuka mkisikia zeze na ngoma na santuri na kila aina ya ngoma, basi wote mnainama. Na mfalme amesema kwamba yeye ambaye hatainama, yeye ambaye hatasujudia hii sanamu, atatupwa katika tanuru iwakayo moto. Hayo maneno wakayasikia kina Shadrach kwamba tusiposujudia tutatupwa katika tanuru ya moto. Na walijua kwamba mfalme hatani. Walijua kwamba amri ya mfalme nyakati hizo hakuna mtu wa kuitangua, hakuna mtu wa kuibadilisha. Walielewa kwamba tusiposujudia, kinachofuata hapa ni kukamatwa na kutupwa kwenye tanuru ya moto. Hapa tunayemtumainia wa kutuokoa ni Mungu wetu peke yake. Lakini kwamba baada ya kutokusujudia nini kitatokea? Ni lazima tutupwe katika tanuru ya moto. Walijua hilo, lakini wakatangaza msimamo, wakaweka msimamo kwamba hawatasujudia ile sanamu. Ndugu yangu, tangaza msimamo, tangaza msimamo. Leo shetani amemwaga mapepo yake kila mahali, amemwaga maroho yake kila mahali. Lengo lake ni kuwayumbisha Wakristo kwenye imani. Lengo lake ni kuwayumbisha watu waliookoka kwenye imani, ili wayumbe, wajikute wameanza kujiunganisha na mambo ya kipagani, wajikute wameanza kujiunganisha na mambo ambayo yana unajisi ndani yake, wajikute tayari wameanza kusujudia sanamu bila kujielewa, na wakisha sujudia nguvu ya Mungu inaondoka kwao. Leo nimekuta Wakristo wengi wanatetea mambo ya ajabu sana bila kuelewa kwamba hiyo ni mitego ya shetani ya kufyonza nguvu ya Mungu ndani yao. Leo kuna Wakristo ambao wanaimba nyimbo za dunia, hawajui kwamba zile nyimbo zina unajisi nyuma yake. Wengine watakwambia kwamba kwani kuna shida gani? Si nyimbo tu, kuna shida gani? Kwani kile chakula ambacho aliandaa mfalme kwa macho ya haraka haraka ya nyama kilikuwa na shida gani? Shida ya kile chakula ni kwamba kiliandaliwa kwa ibada za miungu ya kipagani. Kwa hiyo nyimbo nyingi za waimbaji hao wa kidunia zinapotungwa, zinapoandaliwa, zinaandaliwa kwa ibada za miungu ya kipagani. Unapoziimba, nguvu ya Mungu inapotea katika maisha yako. Unapoendelea kuzitafakari na kuziimba mara kwa mara, nguvu ya Mungu inapotea katika maisha yako, na mwisho wa siku unajikuta umejiconnect kwa ile miungu ambayo ndiyo iliyovuvia zile nyimbo kabla haujaanza kuziimba. Nisikilize rafiki yangu, watu wengi wamejiunga na vitu vya ajabu ajabu, wanafanya mambo ya kidunia na wameyapitisha kabisa, wakisema hayana shida, hakuna tatizo. Nisikilize, utajikuta umesujudia miungu ya kipagani, na mwisho wa siku nguvu ya Mungu ndani yako itayayuka, itapotea, na ikishapotea shetani atakufanyia chochote anachotaka. Ndio maana unashangaa usiku unaota mandoto ya ajabu. Mara unaota unakimbizwa, mara unaota simba wamekuzunguka, mara unaota unatembea juu ya kauzi kembamba, unatembea juu ya kauzi kembamba, mara unaota uko makaburini, mara unaota umening'inizwa juu, mara unaota uko kwenye jeneza unapelekwa kuzikwa. Mandoto ya ajabu ajabu. Hayo yote ni kwa sababu kuna mahali umejiunganisha, kuna mahali umelegeza, na shetani amekuja kwa ujanja wake, kwa mbinu zake, amekutenganisha na ile nguvu ya Mungu, na akishafanikiwa hapo anakufanyia kile ambacho anataka. Wengine mko hapo unasikiliza, usiku ukilala unashangaa yamekuja majini, yamekuja majitu ya ajabu, yanaanza kulala na wewe, yanafanya mapenzi na wewe. Mengine yamekuharibia hata ndoa yako, mengine yamekuharibia hata kizazi chako, maana hayataki uzae, yamekuharibia mpaka maisha yako. Yote ni kwa sababu kuna mahali ambapo ulilegeza msimamo wako, ulilegeza imani, ulilegeza ule msimamo katika Kristo Yesu, na matokeo yake shetani akaja akaitoa ile nguvu ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo mlango ukawa wazi, anakujia wakati wowote anapotaka, maana nguvu za Mungu ambazo ndio ulinzi wako hazipo tena katika maisha yako. Mungu amenituma nikwambie, tangaza msimamo katika imani yako. Tangaza msimamo katika imani yako. Hata kama ibilisi atakuletea vitu vizuri vinavyovutia, anaweza akaja kwako akakuletea vitu ambavyo vinakuonyesha utapandishwa cheo, Utakuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Ukifanya hivi na hivi na hivi utakuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Sikiliza, vichunguze kwanza. Ukigundua kwamba nyuma yake kuna unajisi kama kile chakula cha mfalme Nebukadneza, kataa kujinajisi. Kataa, weka msimamo katika imani yako. Weka msimamo kwamba sitajinajisi kwa vitu hivi, hata kama ni vizuri, hata kama vinapendeza kwa macho, sitajinajisi. Mimi nitasimamia imani yangu, nitailinda imani yangu mpaka pale mwisho Mungu atakaponitokea. Nisikilize, watu wamekusanyika na kina Shadraka wapo kwenye ile sherehe ya kuzindua sanamu ya mfalme. Mbiu ikapigwa, zeze, ngoma, santuri na kila aina ya mziki ukapigwa pale. Baada ya kusikia, watu wote waliokusanyika pale wakainama chini, wanaume kwa wanawake, wakubwa kwa wadogo, wakainama, wasomi hata kwa wasiosoma. Sikiliza, watu na elimu zao wakaiabudu sanamu, sanamu isiyoongea. Watu na shule zao wakakubali kwamba sanamu ile ndiyo Mungu wao, wakaiabudu, wakakubali kuisujudia. Lakini kina Shadraka ambao walikuwa na maarifa ya kiungu ndani yao, walikuwa na elimu ya kiungu ndani yao, walitangaza msimamo, wakasema hatuko tayari kuisujudia sanamu. Wakasema hatuko tayari, bora tufe, bora tutupo kwenye tanuru ya moto, lakini hatuko tayari kuiabudu sanamu, hatuko tayari kuanguka chini na kuliambia hili sanamu kwamba wewe ndio Mungu wetu, hatuko tayari. Wakaweka msimamo. Kwa hiyo wale Wakalidayo na watu wote kwenye ile dola ya Babeli walipoinama chini, wakainuka wakatazama, wakakuta kina Shadraka na wenzake wamesimama, wamegoma kuiabudu sanamu, wametangaza msimamo. Naipenda hiyo kitu, wametangaza msimamo wa kuilinda imani yao, wametangaza msimamo kwamba watabaki na Yesu wao, watabaki na Mungu wao waliyefundishwa habari zake kule Yerusalemu. Wametangaza msimamo kwamba watabaki na nguvu za Mungu wao, hawatakubali chochote kiwatenganishe na zile nguvu. Wametangaza msimamo na wamegoma kuiabudu ile sanamu. Ndipo wale Wakalidayo wakapeleka mashtaka kwa mfalme, wakaambia mfalme, kuna Wayahudi wako hapa wanakudharau, hawakutii, hawakuheshimu, wamekataa kuabudu sanamu yako na wamekataa kuabudu miungu yako. Mfalme aliposikia akashikwa na hasira, akawaambia nendeni mkawaite. Wakaenda wakawaita kina Shadraka, wakaenda mbele zake kwa ujasiri wote bila woga, bado na msimamo wao kwamba hata mbele ya mfalme tutatangaza msimamo. Usilegeze msimamo wako eti kwa sababu labda aliyekuita ni mtu, ni mwanadamu mkuu sana. Hapana, hakuna mkuu zaidi ya Mungu. Tangaza msimamo, usiiache imani yako, usikubali kutikiswa, usikubali kutenganishwa na nguvu za Mungu aliye hai, maana hizo nguvu ndio ulinzi wako, hizo nguvu ndio usalama wako, hizo nguvu za Mungu ndiyo baraka yako, ndiyo salama yako, ndiyo hatima yako yenye ushindi. Hizo nguvu za Mungu. Usikubali kufanya chochote ambacho kitakutenganisha na nguvu za Mungu ambazo ameziachilia ndani yako. Walipoenda mbele ya mfalme, mfalme akawaambia tena kwa sauti nzuri ya upole, akamwambia, nyie Shadraka, Meshaki na Abednego, ni kwa makusudi tu mmekataa kuiabudu sanamu yangu na kuiabudu miungu yangu. Akawaambia, okay, sasa nawapa nafasi ya pili, second chance. Na ndivyo Ibilisi alivyo, kwamba ili akunase, akikushindwa mara ya kwanza atakupa nafasi ya pili, ili kwamba, kwa sababu lengo lake akunase, aondoe nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Kwa hiyo hachoki. Kama nafasi ya kwanza amekwama, atakupa ya pili. Usije ukafikiri kwamba kwa sababu nimemshinda leo basi ukachapa usingizi ukafikiri ndo kamaliza. Atakuja tena akupe nafasi ya pili. Kwa hiyo Nebukadneza anawaambia, nitawapa nafasi ya pili. Hii inaitwa golden chance, nafasi ya dhahabu, kwamba mkiichezea mtaangamia. Alafu akawaambia kitu ambacho nadhani kina Shadraka kiliwauma na wakasema ngoja sasa aone. Anawaambia hivi kwamba nawapa nafasi ya pili, mtakaposikia zeze na ngoma na santuri na kila aina ya mapigo mtakaposikia, muiname muisujudie sanamu yangu. Hii nafasi ya pili ni kwa ajili yenu. Niko tayari kuvuruga taratibu za sherehe kwa ajili yenu.
Niko tayari kuvuruga ratiba kwa ajili yenu. Kama mkisujudia mtakuwa salama, msiposujudia ni nani Mungu wenu? Hilo swali lilikuwa ni swali tamu sana kwa kina Shadrach. Ni nani Mungu wenu atakayewaokoa na mikono yangu na atakayewaokoa na tanuru ya moto? Kina Shadrach wakasema, anauliza kwamba ni nani Mungu wetu? Sasa ngoja amuone. Wakamjibu katika ule mstari wa 16, asema ndipo Shadrach na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu, Mungu wetu tunayemtumikia, Mungu wetu tuliyeweka msimamo wa imani kwake, Mungu wetu tunayempenda aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Maana yake wanakiri ya kwamba nguvu za Mungu wetu ziko juu ya nguvu za tanuru ya moto. Nguvu za Mungu wetu ziko juu yako wewe mfalme, ziko juu ya mikono yako wewe mfalme. Kwa hiyo kama unauliza ni nani Mungu wetu anayeweza kutuokoa, basi ni huyu hapa tunayemtumikia, ndiye ambaye tumeweka msimamo kwa ajili yake. Atatuokoa na mikono yako mfalme, na atatuokoa na tanuru ile iwakayo moto. Sasa hapa Nebukadreza akajua kwamba hawa jamaa sasa sijawapata na wameshatangaza msimamo. Hasira ikamwaka zaidi kuliko ile ilivyokuwa mara ya kwanza. Hasira ikamwaka, asema akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya kina Shadrach. Nebukadreza akakasirika, akashikwa na ghadhabu, maana ameshaona kwamba hawa jamaa wametangaza msimamo. Na ndivyo itakavyokuwa kwako rafiki. Ukitangaza msimamo mbele ya shetani atakasirika. Atakuja tena mara yako ya pili, mara ya pili akiona bado una msimamo atashikwa na ghadhabu, atatamani akutafune, akumeze na kutia moyo. Usiogope, usitishwe na ngurumo za shetani, usitishwe na ghadhabu ya shetani, usitishwe na mikwala ya shetani. Unakumbuka mikwala ya Goliati? Daudi hakutishwa, Daudi hakuogopa. Kina Sauli waliogopa kwa sababu walitegemea nguvu zao, walitegemea akili zao, hawakuwa na msimamo katika imani. Lakini Daudi hakuogopa. Usitishwe na matisho ya Goliati, usitishwe na ngurumo za shetani, usitishwe na vimbunga vinavyokuja kukutikisa katika maisha yako. Weka msimamo katika imani yako, kama kina Shadrach, Meshaki na Abednego wakatangaza msimamo, wakasema hata Nebukadreza, hata ungenguruma, hata ungeshikwa na ghadhabu kiasi gani, sisi bado tumetangaza msimamo, hatutaisujudia sanamu yako. Nebukadreza alipokasirika, Biblia inasema kwamba akaenda akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake waende wawakamate kina Shadrach, Meshaki na Abednego na kuwafunga. Alafu ule moto akatoa amri kwamba tanuru ya moto iongezwe moto mara saba, mara saba, yani zaidi ya taratibu ya jinsi ambavyo ilikuwa inawashwa huko nyuma, iongezwe moto mara saba. Ana hasira na watu wa Mungu, ana ghadhabu na watu wa Mungu, anatamani awatafune, awameze. Shetani ana ghadhabu na watu wa Mungu, ana hasira na watu wa Mungu. Ndio maana ametumia wachawi, anatumia mapepo, anatumia mizimu kwa hasira, anaongeza moto mara saba ili kwamba uteketee. Nisikilize nikwambie, tunaye Mungu ambaye yuko juu ya moto. Yeye ni moto ulao. Hata katikati ya moto atakulinda, utakuwa salama. Katikati ya matisho atakulinda, utakuwa salama. Wala usiogope matisho ya shetani, usiogope mikwala ya shetani, usiogope ngurumo ya shetani. Simama imara, Mungu atakutetea, atakuokoa katikati ya moto, atakuokoa katikati ya bahari, atakuokoa katikati ya mto, maji yanayotembea, atakuokoa katikati ya jangwa. Kwenye jangwa atakulisha, kwenye jangwa atakuvisha, kwenye jangwa atakupa afya njema, kwenye jangwa atakupa kicheko. Wala usiogope. Tangaza msimamo, tangaza msimamo. Katikati ya jangwa ataachilia maji kwenye mwamba. Maji yatakuja kutokea kwenye mwamba na dunia itashangaa. Wewe tangaza msimamo, usitishwe na ngurumo za shetani. Nebukadreza akanguruma, lakini kina Shadraki Wakasimama na msimamo wao. Unajua ile hasira ikasababisha Nebukadreza akafanya maamuzi ya hasira. Maamuzi ya hasira ni mabaya. Alifanya kitu ambacho najua hakukisahau maisha yake yote mpaka anakufa Nebukadreza. Kosa ambalo Nebukadreza alifanya hapa, anaenda anachukua mashujaa wa jeshi lake. Mashujaa wa jeshi ni kama wale makomando. Komando mmoja kumwandaa ni miaka na miaka, na komando mmoja ni sawa na askari kama 100 na zaidi. Kwa hiyo akafanya makosa, anaenda anachagua mashujaa wa jeshi lake, makomando wa jeshi lake, eti waende wakawakamate watu wa Mungu. Oh my God, waende wakawakamate watu wa Mungu. Unawezaje kutuma mashujaa wakawakamate watu ambao wamejawa na nguvu za Mungu, watu ambao wamejawa na uweza wa Mungu aliye hai, alafu unatuma mashujaa wakawakamate? Kweli wakaenda wakawakamata kina Shadraka, wakawafunga kamba na nguo zao. Moto umewashwa mara 7 kwenye tanuru. Wale mashujaa wakawabeba, wanawapeleka kuwatupa kwenye tanuru ya moto. Moto unawaka, umezidishwa mara 7, makali yake yamezidi mara 7. Kwa hiyo wale mashujaa walipowakamata kuwatupa kwenye moto, ule moto ulipokuwa mkali ukawalamba wale mashujaa, wakateketea wote. Nebukadreza akaingia bonge la hasara la kupoteza mashujaa wake. Ni kosa ambalo hata lisahau, najua maisha yake yote hakulisahau mpaka anakufa, kwamba alifanya makosa ya kupeleka mashujaa wa jeshi lake wakawakamate watu wa Mungu. Oh my God. Na kuombea rafiki unanifuatilia kwamba shetani anapokuja kukuangamiza kwenye maisha yako afanye makosa hayo, ajaribu kutuma mashujaa wake, mapepo yale yenye nguvu yaje yakukamate, na atakapokuja kwako yatakuta yameteketea, umebaki salama. Unajua Biblia inasema kwamba wale mashujaa ule moto ukawalamba wote, wakaangamia wote, wakafa. Lakini kina Shadraka, Meshaki na Abednego wakajikuta wako ndani ya tanuru ya moto wakiwa salama kabisa. Moto ule ule ambao uliwaangamiza mashujaa wa jeshi la Nebukadreza, moto ule ule ulikuwa unawabembeleza kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Moto ule ule ambao uliwaangamiza wale waliowakamata kina Shadraka ni moto ule ule ambao ulikuwa unawapepea kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Rafiki yangu sikiliza, ni moto ule ule ambao utawaangamiza maadui zako, ni moto huo huo ambao utakubembeleza wewe. Nisikilize, jangwa hilo hilo ambalo wengine wataangamia hapo ni jangwa hilo hilo ambalo litatoa maji kwa ajili yako. Mto ule ule ambao uliwabeba maadui wengine, uliwabeba watu wengine, watumishi wa shetani, ni mto ule ule ambao utakubeba na utakuvusha ng'ambo ya pili ili uendelee na safari yako. Ni bahari ile ile ambayo iliwameza watu wengi, bahari hiyo hiyo itakubeba, itakupeleka ng'ambo ya pili ili kwamba ufikie mwisho wako wa baraka. Oh rafiki yangu, tangaza msimamo, tangaza msimamo, usiyumbe kwenye imani yako. Baada ya kuwatupa pale kwenye tanuru ya moto, kina Shadraka, Meshaki na Abednego wakawa wanatembea ndani ya tanuru ya moto bila shida. Ndipo sasa Nebukadreza akachungulia. Wakati huo ana huzuni, amefiwa na mashujaa wake, makomando wake, ameingia hasara ya makomando wake. Alafu akatazama kwenye tanuru akashangaa, kwa sababu kwa akili za kawaida ni kama vile anafikiria kwamba kama hawa mashujaa wamelambwa huku nje juu kwa juu kabla hawajaingia ndani na wamekufa, wameangamia, hawa walioingia ndani wameshakaangwa, wameshakuwa chapati, wameshakuwa kama samaki. Hayo ndio mawazo ya kila mtu pale. Nebukadreza akashangaa alipochungulia ndani ya tanuru, akakuta maajabu matano ndani ya tanuru. Nisikilize nikuelezee haya maajabu matano ambayo Nebukadreza aliyakuta ndani ya tanuru ambapo walitupwa kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Tanuru ile ile ambayo moto ule ule ambao uliwaangamiza mashujaa wake wa jeshi, tena ukawaangamiza juu kwa juu kabla hawajaingia ndani, ni moto ule ule ambao ndani yake Nebukadreza akaona maajabu matano Ndani ya ile tanuru ya moto. Nisikilize, ajabu ya kwanza ambayo Nebukadneza anachungulia, anaona ndani ya tanuru, anaona watu wanne. Hiyo ni ajabu ya kwanza. Anapochungulia anaona watu wanne, alafu walitupa watu watatu. Anageukia mawaziri wake anawauliza, tulitupa watu wangapi huku? Wanamwambia, mzee, tulitupa watatu, lakini mimi naona watu wanne. Manake ajabu ya kwanza, ndani ya tanuru anaona watu wanne badala ya watu watatu aliowatupa ndani ya ile tanuru ya moto. Huyu mtu wa nne ni Yesu mwenyewe, amejitokeza pale ili ahakikishe usalama wa watu wake waliotangaza msimamo. Ni Yesu mwenyewe ameshuka ndani ya tanuru ili kuzima ule moto unaoteketeza, badala ya kuteketeza watu wake uwe ni kama barafu kwao. Kwa hiyo kina Shadraka hawakuangamia kwa sababu ndani ya tanuru alikuwepo mtu wa nne. Lakini ajabu ya pili, anaona wamefunguliwa. Hawa watu wanne wamefunguliwa. Kumbuka walipowatupa mara ya kwanza walifungwa kamba, wakawatupa wamefungwa, lakini anashangaa ndani ya tanuru wamefunguliwa. Nani kaingia akawafungua? Anashangaa wako wanatembea, wako ndani ya tanuru hawajafungwa, zile kamba zimeenda wapi? Hii ni ajabu ya pili ambayo Nebukadneza anaishangaa ndani ya tanuru ile ya moto. Lakini ajabu ya tatu, anashangaa hawa ambao wamefunguliwa wanatembea katikati ya moto. Unajua, katika mawazo yao walifikiria kwamba baada ya kutupwa hawataweza kuinuka, hawataweza kutembea, hawataweza kukaa, lakini wakashangaa ndani ya tanuru ya moto jamaa wanatembea ndani ya tanuru ya moto. Nisikilize rafiki, wale ambao walifikiri kwamba katika huo moto, katika hiyo jangwa, katika hiyo shida huwezi kuinuka, huwezi kutembea, kwenye hiyo ofisi yako huwezi kutembea, huwezi kuendelea, kwenye biashara yako huwezi kuinuka tena, walitazamia kwamba utalala na ndio mwisho wako. Watashangaa unatembea, wataona maajabu unatembea tena unakimbia. Hayo ni maajabu ambayo Nebukadneza anayaona ndani ya tanuru. Na ajabu ya nne, anakuta hawana dhara, hawajaungua, mavazi yao yako safi, nywele zao ziko safi. Kumbuka ni moto ule ule ambao uliteketeza mashujaa wake, lakini moto ule haukuweza hata kuwaunguza nywele zao, haukuweza hata kuunguza mavazi yao, hawana dhara lolote lile. Yani moto umezimwa kwa sababu ya nguvu za Mungu ambazo zilikuwa pamoja na kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Na ajabu ya tano na ya mwisho kwa leo, Nebukadneza anaona yule mtu wa nne ana sura ya mwana wa Mungu, ana sura ya mwana wa Mungu, anawaka, anawaka, tofauti na kina Shadraka, tofauti na mwanadamu wa kawaida. Nebukadneza akachanganyikiwa kwamba nini kimetokea. Rafiki, napokwenda kumalizia, ninakuombea kwamba katikati ya moto, katikati ya moto haya maajabu yatokee kwako. Katikati ya moto mtu wa nne ashuke aonekane hapo. Katikati ya mapito yako mtu wa nne aonekane hapo. Katikati ya majaribu yako mtu wa nne aonekane hapo. Na mtu wa nne akionekana hapo, atakuinua, atakulinda, atakutunza, atakuweka salama. Moto hautakuteketeza, majaribu hayatakuangamiza, bali atakuinua. Utaenda level nyingine. Maana kwa sababu ya huyu mtu wa nne, kina Shadraka badala ya kuteketea waliinuliwa na Mungu wao akatukuzwa, na mpaka Nebukadneza akasema ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, kwa sababu mtu wa nne alikuwa katikati yao. Na kuombea huyu mtu wa nne ambaye ni Yesu Kristo awe katikati ya majaribu yako, awe katikati ya mapito yako, katikati ya shida zako, mtu wa nne aonekane mahali hapo, ili akulinde, ili akutunze, akutendee muujiza, akuinue, akustawishe katika maisha yako. Huyu mtu wa nne aliyeonekana kwenye tanuru ya moto aweze kuwa katikati ya mapito yako, aweze kuwa katikati ya jangwa unalopitia, aweze kuwa katikati ya moto unaopitia maishani mwako, na akutendee miujiza, ili kwamba dunia ipate kushangaa kwamba haya ni mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyatenda.
Rafiki, ninakushukuru sana kwa kufuatilia kipindi hiki cha neno la Mungu. Mungu ambaye nimehubiri habari zake hapa hazuiliwi na umbali. Nataka niombe kwa ajili yako.
Popote pale ulipo na umepata neema ya kusikiliza mahubiri haya kwa habari ya kuwa na msimamo katika imani, nataka niombe kwa ajili yako. Nitaanza kuomba kwa ajili yako wewe ambaye ungetamani kumpa Yesu maisha yako, na kisha baada ya maombi haya nitaomba kwa ajili ya mapito na changamoto mbalimbali ambazo unapitia katika maisha yako. Kama uko tayari kumpa Yesu maisha yako, hebu rudia nyuma yangu sala hii kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wako. Hebu sema: mpendwa Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya pendo lako. Ulinifia pale msalabani na ukabeba dhambi zangu zote. Na sasa ninakuja mbele zako na mzigo huu wa dhambi. Ninaomba unisamehe na unioshe kabisa kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na kunisamehe. Katika jina lako Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Rafiki, baada ya sala hiyo nataka nikuhakikishie kwamba umesamehewa. Hili ni tendo la imani. Kwa sala hiyo fupi, maadamu umeitamka kutoka ndani ya moyo wako, umesamehewa. Kwa hiyo usikumbuke tena dhambi zako za zamani, wala mtu yoyote asikutishie tena kwa habari ya dhambi ambazo ulifanya huko nyuma. Baada ya sala hii umesamehewa kabisa, na sasa wewe ni kiumbe kipya. Ninachokuomba sasa, hakikisha kwamba unaenda kanisani. Popote pale ulipo, tafuta kanisa la watu waliookoka na nenda mahali hapo, waambie kwamba umeokoka kwenye kipindi cha Saa ya Injili ambacho kinaletwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Tumaini Chanjarika. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza pia ukanipigia simu kwa namba unazoziona hapo chini ya screen ili kwamba nikushauri na niendelee kuomba pamoja na wewe. Sasa nataka niombe kwa ajili ya wewe unayepitia changamoto yoyote ile katika maisha yako. Naomba uamini pamoja nami. Huyu Mungu aliyewapigania kina Shadrach, Meshach na Abednego katika ile tanuru ya moto bado yuko hai leo. Hajafa, yuko hai leo. Na kama alitenda kwa kina Shadrach, anaweza akatenda pia na kwako. Kwa hiyo amini pamoja nami, nataka nikuombee sasa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu popote pale alipo ananifuatilia sasa. Na kushukuru kwa mafuta ya Roho Mtakatifu ambayo yako ndani yangu kwa ajili ya kuleta majibu ya matatizo na shida mbalimbali ambazo wanapitia wanadamu. Na sasa Bwana, nalituma neno lako kwa mtazamaji wangu popote pale alipo anaponifuatilia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ambao unanifuatilia sasa na unapita kwenye changamoto ya kiafya, natangaza uponyaji kwako sasa. Magonjwa hayo sugu ambayo yameshindikana kwa madaktari, yameshindikana kwa wataalam, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, na yaamrisha ya magonjwa yatoke sasa na yakuachilie huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wewe unayepita changamoto katika ndoa yako, natangaza furaha, natangaza amani, natangaza ushindi katika ndoa yako. Kama kulikuwa na matatizo ya kutokuelewana na ugomvi katika ndoa, kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, natangaza amani katika hiyo ndoa kuanzia sasa, na Bwana awabariki. Kama unapitia changamoto labda kwenye ndoa, changamoto ya watoto, nimetangaza nguvu ya Mungu ikutembelee hapo ulipo kwa jina la Yesu, na kwa imani mwakani majira kama haya mkumbatie mtoto kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe unayepitia changamoto katika uchumi wako, Bwana akuinue, Bwana akufanikishe, Bwana akutengenezee njia mahali pale pasipo na njia, katika jina la Yesu Kristo ainue uchumi wako. Unayepita changamoto katika huduma, Bwana akutembelee, Akupake mafuta zaidi kwa ajili ya huduma hiyo unayoifanya, akuinue katika viwango ambavyo ni vya kiungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, asante kwa mtazamaji wangu, asante kwa maombi haya, maana umesikia na umetenda katika jina la Yesu Kristo, amen. Rafiki, baada ya maombi hayo, naomba endelea kuamini pamoja na mimi na usiache kunipigia simu kwa namba unayoiona hapo chini ya screen, unieleze ushuhuda wa kile Mungu amekutendea. Ninaamini kwa maombi haya Bwana ametenda muujiza katika maisha yako. Na kukaribisha tena Rejoice Worship Center RWC, kanisa ambalo Mungu amenipa kulichunga, liko Stopover, Dar es Salaam. Kila siku ya Jumapili tuna ibada mbili. Ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 3, na saa 3 mpaka saa 4 tuna kipindi cha maombi na maombezi. Alafu kuanzia saa 4 mpaka saa 7 ya mchana tunakuwa na ibada ya pili ambayo pia inaambatana na maombi na maombezi. Karibu sana kama uko Dar es Salaam, lakini kama uko nje ya Dar es Salaam hakikisha unapata kanisa la watu waliookoka na unaenda kuabudu mahali hapo. Asante kwa kunifuatilia. Ni mimi rafiki yako mchungaji na mwinjilisti Tumaini Chanjarika. Ubarikiwe na Bwana. Bye bye. Amen and